Raha kupendwa raha ndio maneno ambayo Zuchu anakuambia moja kwa moja kupitia wimbo wake, na hili jambo tunaliona kwa Harmonize, namna ambavyo Harmonize sasa hivi anazidi kumpenda mpenzi wake kila kukicha, anazidi kuonesha mapenzi ya moto kabisa kwa Brianna, hadi Brianna itakuwa yuko proud sana, itakuwa ni mtu ambaye ana furaha sana kuona kwamba Harmonize amejitolea muda wake, amejitolea kila kitu chake kwa kuwa karibu naye muda wote na kuonesha upendo mkubwa kabisa wa dhati ambao huenda Brianna hakuwahi kuota hata siku moja kwamba anaweza kupendwa na mwanaume kama vile Harmonize. Sifa yake ni moja tu, Harmonize akipenda amependa kwelikweli, na kiukweli kabisa tumejionea mahusiano yake ya nyuma kipindi kile ambapo yupo na Wolper. Ukiachana na hapo, kipindi kile ambacho Harmonize yupo na Kajala, alionyesha ni mtu ambaye anapenda, ni mtu ambaye anajali kweli kweli, hadi watu wanasema kweli Harmonize kwenye swala zima la kujali, kwenye swala zima la kupenda, Harmonize anachukua asilimia zake zote 100. Leo hii tunavyoongea, Harmonize yuko Zanzibar, na alipoenda kwa Zanzibar ameenda yeye pamoja na mpenzi wake Brianna na rafiki wa Brianna ambaye sasa hivi ni manager mpya wa Harmonize, International Manager. Huyu ni rafiki wa Brianna. Harmonize ameamua kumpa cheo rafiki wa Brianna. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hadi watu wanasema Harmonize ni huyu huyu, kimempata nini haswa? Mbona mambo yanazidi kuwa mengi sana kuhusiana na penzi jipya la Harmonize? Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize kuna picha mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti, na jana kuna hii picha aliposti ikimuonesha Brianna akiwa ni mwanadada mzuri kabisa, mwanadada mrembo. Watu wengi wanamsifia Harmonize na wanasema kwamba kati ya wanawake ambao Harmonize alichagua vizuri, basi Brianna anaongoza. Ni mwanamke mzuri, ana sura ya kipole, ana utaratibu ambao watu wengi sana wanasema kweli Harmonize mwanamke amepata. Sasa Harmonize ameposti hii picha, amesema huyu ni mwanamke wangu, the baddest chick in the game, kwamba huyu ndiye mwanamke bora kabisa katika industry ya Tanzania. Hili ndio jambo ambalo Harmonize ameweza kushangaza watu wengi sana, kwamba amesema kati ya wanawake wakali, kati ya pisi kali kabisa, basi na yeye mpenzi wake yupo katika listi ya pisi kali Tanzania in the game. Sasa hapa Harmonize amemaanisha nini? Pale chini kuna comments mbalimbali. Kwanza kabisa kuna comments ambazo watu wengi wanaonekana kumsifia Harmonize kwamba amechukua pisi kali, amechukua mwanamke mzuri, amechukua mwanamke mwenye sifa ya upole, mtaratibu, lakini pia ana sura nzuri. Ni ngumu sana kumpata mwanamke mwenye sifa zote, lakini inaonekana Harmonize amebahatika kupata mwanamke mwenye sifa nzuri, mwanamke mzuri na vitu kama hivyo. Sasa pale chini kuna comments mbalimbali ambazo kwanza kabisa watu wanamsifia Brianna, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema una maana gani kusema kwamba huyu ndiye pisi kali zaidi, kwamba huenda Harmonize anahisiwa kama amefananisha wanawake wote ambao ameshawahi kudeti nao na huyu mwanamke Brianna. Hapa watu wanasema kwamba Harmonize amemfananisha Kajala na ameona kwamba Kajala hafikii kwa lolote kwa huyu mwanadada, lakini pia kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Harmonize amemfananisha Brianna pamoja na Wolper na anaona kwamba Wolper haingii kabisa kwa Brianna. Watu wanasema hii ndio maana halisi kabisa ambayo Harmonize ameweza kutumia hapo kwa kusema kwamba mwanamke mpenzi wake ndio pisi kali zaidi ya pisi zote. Hili ni jambo ambalo limeweza kuleta maneno mengi sana. Sasa baadhi ya watu wakaanza kuchukua picha za Kajala na kuanza kufananisha na picha za Brianna, lakini pia wameanza kuchukua picha za Jacqueline Wolper na kuanza kufananisha na picha za Brianna, na mwishoni wanatambua kwamba kweli huenda Harmonize alichoongea ni kweli, kwamba Brianna ni mwanamke wa haja kwelikweli, ni mwanamke ambaye kufananishwa naye inakuwa ni shida sana. Ukichukua picha za Kajala na kufananisha na picha za Brianna, kuna vitu ambavyo vinakataa automatically kabisa kwamba Brianna ni mzuri zaidi ya Kajala. Hapo chini naomba uweze ukaniambia, unahisi kweli Brianna ni pisi kali zaidi ya Kajala? Unahisi kweli Brianna ni pisi kali zaidi ya Jacqueline Wolper? Hapo chini Naomba uweze ukatazama hizo picha kwa makini kabisa, na baadaye hapo chini uweze ukaniambia, na moja kwa moja tuweze kumpa Harmonize pongezi zake, tuweze kumpa Harmonize hongera zake kwa kuwa na wanawake wakali, lakini Brianna anaonekana kuwa ni funga kazi. Ukimfananisha Brianna pamoja na Sarah inakuwa ni jambo la ajabu kwelikweli, kwa sababu Sarah ana sifa zake na Brianna ana sifa zake, ila watu wanasema kwamba Sarah haingii hata robo kwa uzuri wa Brianna. Hapo chini naomba uweze uka comment kuhusiana na hiyo issue nzima ya Harmonize kumsifia Brianna kwamba yeye ndio pisi kali. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Asante sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.